Moja kati ya kitu ambacho Mwenda ananifurahisha sana akiwa kiwanjani ni uwezo wake pia wa kiufundi akiwa na mpira mguuni. Sio mtu ambaye unaweza ukaenda kuweka shinikizo mguuni kwake na ukauchukua mpira kiurahisi. Ana huo ufundi wa kuweza ku maintain mpira akiwa nao kwenye miguu yake, lakini uwezo wa kufanya combination play akitoka kwenye eneo la nyuma, kwa mfano kwenye build up, lakini pia akishafika kwenye eneo la mpinzani ana uwezo mzuri wa kupiga hizo cross kwenda kwa hao washambuliaji. Lakini advantage nyingine ambayo ameizungumza Nasiri hapa pia ya kupiga mipira iliyokufa, kitu ambacho mara nyingi kwenye timu walimu huwa wanatamani kuwa na mtu mmoja ambaye anaweza kawa ana uwezo wa kuweza kupiga hizo set plays na kuweza kuifanya timu ikapata matokeo. Kwa hiyo itategemeana na ni namna gani ambavyo mwalimu ataona ni mchezaji gani ambaye anahitaji awe mpiga set piece wa kwanza kwenye timu ili timu iweze kuzalisha mabao pia kupitia hizo set piece ambazo kitaalamu tunasema 30% ya mabao ambayo mara nyingi yanafungwa duniani yanatokana na hizo set piece ambazo huwa zinapigwa kwa maana ya kona, penati, lakini pia hata free kick kutoka kwenye maeneo ya nje ya kisanduku cha 18. Sasa ukijaribu kuangalia situation ambayo wanaipitia Young Africans sasa hivi kwenye maeneo ya fullback, unapata taswira ya kwamba ni kweli walikuwa wanahitaji boost na walikuwa wanahitaji mtu ambaye yuko tayari na experience yake ni nzuri, na faida ambayo pia Yanga wanaipata kutoka kwa Israel ni kwamba ni mtu ambaye pressure za Simba na Yanga sio changamoto kwake, kwa sababu ameshaishi Simba kwenye kipindi ambacho kilikuwa kinatosha kabisa kumpa experience ya kucheza klabu kama hizi. Ingekuwa ni tofauti, pengine angeenda kuchukulia mchezaji ambaye hajawahi kabisa kucheza kwenye hizi timu. Unajua Israel experience ya kucheza hata hii michuano ya kimataifa pia anayo, ukiacha tu kucheza kwenye hizi timu kwenye michuano ya ndani, lakini pia anakupa hiyo faida ya kwamba amewahi kucheza kwenye michuano ya kimataifa. Na Mkule, ukiachana na faida hizo ambazo nimekuambia, Israel ni mchezaji ambaye ni kiongozi kiwanjani. Kwenye baadhi ya timu, kwa mfano Alliance, nakumbuka aliwahi kuwa kapteni kabisa wakati anacheza Alliance, ambayo ndio ilikuwa timu yake ya kwanza nadhani kwenye ligi, alikuwa kapteni. Kwa hiyo Yanga wanaendelea kuongeza mtu ambaye wanaendelea kuongeza watu kwenye timu yao ambao wana uwezo wa kuvaa kile kitambaa hata kama hawajakivaa. Yaani kwamba karakta ya uongozi wanakuwa nayo hata kama hawajavaa kitambaa, kitu ambacho kinasababisha viongozi wakiwa wengi kiwanjani, inamaanisha ni rahisi kuambiana kwamba ni nini ambacho kinahitajika kufanyika, na mwisho wa siku timu ikapata matokeo. Kwa hiyo ni boost nzuri sana kwa Israel.
Boost nzuri kwa Israel Mwenda. Kumbuka ni mchezaji ambaye Simba waliachana, aliondoka Simba free
Yes.
akajiunga na Singida, japo kuliko
Yaani kilichokuwepo unajua ilikuwaje?
Nini?
Yaani Israel wakati
Alirudisha pesa.
japo kuondoka kwake pia kulikuwa kuna, yani kujiunga na Singida kulikuwa kuna songo mbingo za hapa na pale.
kulikuwa kama yaani kilichokuwa ni kwamba alisaini mkataba mpya na Simba kwenye kipindi cha dirisha la usajili hilo lililopita hapo. Lakini sijui nini kilichotokea, akawa pengine amehisi labda nafasi yake na nini, akawa amepata ofa Singida. Kwa hiyo akawa amemwambia Simba kwamba nahitaji kuondoka. Kwa hiyo Simba ikabidi wamwambie arudishe pesa ambazo alipewa za signing fee, na mwisho wa siku akajiunga na Singida, ambayo pia kujiunga na kambi alichelewa kutokana na masuala yake ya malipo, mpaka malipo yake yalivyokaa vizuri na wakaelewana na Singida, mwisho wa siku akawa amejiunga na timu. Kwa
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.